Ambacho tunaweza kusema kwamba tumempa Mungu. Kwa wasomaji wa Biblia kuna mahali Mungu anauliza swali akisema, ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kumbe inaonekana Mungu ndio mwanzilishi wa kutupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunaenda, unajua kuna wakati tunasema mbuzi naye anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Ah, basi ni hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimezungumzia waya. Nikienda hatua ya pili nasema hapo hapo, rudi hapo hapo. Nikienda huko hapo, sasa basi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kuliangalia neno la Bwana. Kuna watu watapona, kuna watu watafunguliwa, kuna watu watagairi, kuna watu watafurahi. Maana kuna kitu ninachofahamu ya kwamba ukimshauri mtu ukaondoka kwake anacheka, hujamshauri. Si kama umenielewa hapo. Mtu akikuita umshauri, kama kuna ugomvi wa mke na mume, ukaenda kumshauri ukaondoka anacheka, hujamshauri. Maana yake umeenda anavyotaka. Yaani akisema mume wangu ananionea siku zote, kweli anakuonea, yani yule oh mayo anakuonea. Sasa wakati wa kuondoka ndio anasema ufike salama, maana umeongea anavyotaka. Ukimshauri ukaondoka, mtu akabaki anacheka, hujamshauri. Maana yake pale ambapo anatakiwa kupigwa piga, pale ambapo anatakiwa umfariji fariji, ndipo akibaki yeye mwenyewe anaanza kuchuja, anasema kweli nimeshauriwa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia tunasoma leo ni kuhusu kuwaonyesha njia watu, kuwaonyesha njia, yaani kuwaonyesha Yesu yuko wapi. Ni kazi kwako sasa kuangalia unawaonyesha watu njia au unawazuia watu. Maana yote yanawezekana kwako wewe. Unawaonyesha njia au unawazuia? Kwani kinyume cha kuonyesha ni nini? Sikuzuia. Mtu akisema, akikuuliza kwamba vipi hapa njia inafika Kwarakwachi, usipite hapa, umemuonyesha, umemzuia. Sasa tunaangalia somo letu kuhusu yani kuwaonyesha watu njia au kumweka wazi Yesu wamuone. Wakiangalia wamuone Yesu. Kwa nini watu hawaokoki? Hata wakiokoka wanakaa siku mbili wanaondoka. Kuna nini? Nikiwauliza wakina mama, halo. Ah, kumbe wengi ni mabinti tu. Mbarikiwe na hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wakina mama 30 nyumba zimewashinda, wanalala nje. Tena waume zao wanakuwa wakali kiasi kwamba anarusha mkuki mpaka mama anakwepa. Binti ambaye ameona mwanamke anakoswakoswa na mkuki anawaza kuolewa. Mbona wako wawili tu? Vipi, sijaeleweka? Yaani kama huyu binti yangu huyo amuone mama mmoja wakati anapita njia, anaona mkuki unapita, mama anakwepa, mkuki unadondoka chini. Anajiuliza yule aliyemrushia mkuki ni mume wake. Vipi anaweza kuwaza kuolewa? Lazima ajue kwamba kumbe kule kwa watu walioolewa ni mateso. Kumbe wanapotuangalia watu ambao hawajaokoka wanakuta tunaumana sisi kwa sisi, lazima wakatishe kushoto. Kuna watu wanasema sasa ameanza maneno yake makali. Sasa kwanza mimi kuhubiri napewa na Mungu, sipewi na mwanadamu. Kwa nini nazungumza hivyo? Wakati nimeandaa neno la kuhusu, niliandika kuwa na msimamo, lakini ghafla nikafutiwa hilo, nikapewa hili. Maana yake kwa akili yangu nilikuwa ningesimama kuhusu msimamo, lakini leo tunasimama kuhusu wewe kumuonyesha Yesu watu wamuone. Tusome tuangalie. Tunakaa na hukumu, hatuna faraja, kana kwamba yote.
Sisi tunayaweza. Wangapi ambao wako majumbani wamekata tamaa ya kuokoka, wamekaa kanisani miaka mingi. Umeshasikiliza ratiba kwamba leo kwaya inaenda kuimba kwenye mji fulani? Umeshasikiliza kwamba mama fulani ambaye ana siku nyingi haji kanisani, hebu kwaya tuende waimbe pale na watu washangae kwamba kuna nini? Muda ule tumeokoka. Mtu kama ana siku nyingi haji, alikuwa anaenda kuulizwa na baadaye anapelekewa ujumbe wa wanakwaya au watu wangapi, na watu wasema vipi hapo leo? Huyo ni Mpentekoste. Ndio maana wapendwa wamekuja kumwangalia. Unaliona sasa hivi liko wapi? Utahesabiwa tu kwamba huyo ameanguka. Sasa kuanguka kupo, nani sasa ampelekee mwega? Nani ampelekee ule mti unaoshika azuie ili asianguke? Nani? Mungu wetu atuhurumie sana. Yaani sikiliza, mtu akishindwa, kama anashindwa, wewe ukashindilia, una maana shindwe zaidi. Kwani hapa si kuna majaribu? Hapa kuna watu wana majaribu ambayo mimi siwezi kubeba, na mimi nina majaribu ambayo wewe huwezi kubeba. Mungu wetu atuhurumie sana. Mtu anaweza akawa na miaka 90, miaka 90 ya mke wa ya Ibrahim, hana mtoto, amekaa hana mtoto, ni mzee hana mtoto. Siku akifika hospitali yoyote ile akaiba mtoto, tunaunika, tunasema hatujaangalia kwa nini ameiba mtoto, tulikuwa wapi? Mbona hatukusimama naye ili apate mtoto? Mungu wetu atuhurumie sana. Nakumbuka tulivyokuwa tunataabika, inaamulishwa watu tunafunga kwa kitu, tunamwombea kichaa ambaye hatumjui mpaka anafunguliwa. Kuna watu wana mizigo, mizigo mikubwa ambayo haibebeki. Unakuta mtu anazaa, akizaa mtoto kila kizaa anakufa tu, kila kizaa anakufa tu, kila kizaa anafikisha hata watano wangapi wanakufa tu, hana faraja yoyote. Hakuna namna ya kusema sasa tunaubeba mzigo huu ili tuwaonyeshe watu wamuone Yesu wetu. Haipo. Hatuwezi kuteseka kwa ajili ya mtu huyo. Wewe huyo mtu akikosa mchango, ole wake. Akikosa mchango, ole wake huyo mtu. Hatuwezi kuumia kwa ajili yake kwamba fulani watoto wawili watatu wanaenda, ina maana yaani kuna jini ambalo linakataa asipate watoto, ndio maana tufanyeje? Tufunge siku mbili tatu, tuombe maombi ya mnyororo, tuhangaike ili tuwaonyeshe watu kwamba tuna Yesu. Mungu wetu atuhurumie sana. Unafikiri upendo ni nini? Upendo ni kuumia. Lakini sikiliza, kilichojaa ni hukumu. Tunazidiwa na mataifa. Unakuta mtu anaishi na kichaa ndani ya mji. Hivi yule anayeishi na zezeta, uliwahi kusikia na mnyima ugali? Hata pamoja na kwamba ni mpumbavu kwenye mji wake, lazima linahesabika katika habari ya kura. Hawezi kusema hili lenyewe hakuna haliko kwa. Yaani anapolima, anaposonga ugali mpaka analihesabu kwamba kuna fulani. Tena ana jina, hamuiti zezeta. Anasema fulani na ugali wa fulani tuweke hapa. Hata kama ni mwehu, anatunzwa alivyo mpaka aendelee naye, maana huo ukichali na hao wehu hakuomba, hakutaka. Hapa kuna watu wanatenda dhambi kwa kuzidiwa, hao wanataka faraja. Mungu wetu atuhurumie sana. Nimekutolea mfano wa mtu kwenda kuiba mtoto, amekata tamaa. Mara ngapi umefunga naye? Sikiliza habari njema za Yesu Kristo. Wakati Ibrahimu amefika hatua ya kukata tamaa, Sarai kabla hajawa Sara alimwambiaje? Akasema yamkini kafa bila mtoto, hebu huyu mjakazi uzae naye. Unafikiri ni jambo jepesi hilo? Alikosa namna ya kumwambia mume wake, akasema sasa itakuwaje? Lakini Mungu mwenye nguvu akasema hawezi kuonyesha udhaifu. Mungu sio dhaifu, akajitukuza mwenyewe. Ibrahimu akapata mtoto wake halisia. Jina la Bwana libarikiwe. Wala Mungu wetu hawezi Sawa sawa na Mungu anavyotaka. Hili jengo ni dogo, hili jengo ni dogo, yani ni kadogo haka, lakini kila mtu anaponusa harufu yangu anaona sio ya Mkristo. Watu wananishangaa, mbona haendi kwenye neno? Nisikilize, wala usiangalie madaraka. Siku moja tukiwa huko kwetu kijiji kimoja cha Kenya, mtu mmoja wa kutoka Bitale, mtumishi mkubwa ambaye alikuwa na urafiki na mdogo wangu, wote wakiwa watumishi, alisema tunakuja kuchukua mahindi kwenu kununua. Nikapakia gunia 5, baba sijui 16, huyo mdogo wangu aliyemleta sijui 10 na ngapi, gari kapeleka. Mbona walidhulumiwa? Sio mpagani, mtu. Kwa nini nalileta hiyo? Maana yake tunatengeneza mazingira ya kipato, sio mazingira ya watu kuwapeleka mbinguni. Unanishangaa mimi niko hivi ni kwa sababu ya nani? Nimepigwa na mchungaji mmoja hapa akanitapeli mpaka ninanyongonyea, mpaka najifikia huyu Mungu anafanya shughuli gani? Maana inawezekana leo huyo mchungaji amesimama madhabahuni wakati mimi familia yangu inayumba. Mungu angekuwa ni mwanadamu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Napokupa kitu cha namna hii, naiingiza akili yako ielewe maisha tuliyo nayo. Maana inawezekana ukawepo hapa wewe ni mtafutaji, ukaangalia kwamba Yoeli anahubiri anasimama, ukadanganyika, ukaniwekeza hela yako itaisha, utazimia wewe. Mungu wetu atuhurumie sana. Lazima tuwaonyeshe yenu watu wamuone Yesu. Walio wengi wanamtaka Yesu. Hata yale madini, yani dini ile nyingine nyingine ambayo nimeisahau kidogo, inamtaka Yesu. Mungu wetu atuhurumie sana. Lakini anapokuja kuchungulia, naona hatuna vya Yesu, na Mungu ameachia. Sijui Mungu anataka tuende wapi, sijui Mungu anataka iweje. Kama kuna mtu ambaye amewekewa mafuta anafanya viroja, nani amuone Yesu? Siku moja nikiwa nimetulia nikasema, huyu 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 huyu, sema nimeokoka na mng'ang'ania Yesu. Ningefika mahali nikapanga na Mungu kwamba usipofanya hivi naacha kusali. Watu wanajiuliza. Sikiliza nikwambie, siku moja nikiwa na majaribu mazito, nimesimama na majaribu mazito ya kutisha, na kanisa limesimama kukandamiza majaribu, yani mtumishi amekandamiza majaribu yangu. Nikaondoka nikapita kijiji kimoja cha Nyenge, naenda kwa mganga wa kienyeji. Nikasema, Mungu umeniacha, ndiyo maana nateseka hivi. Na nilikuwa nimepatwa na msiba mzito. Sema Mungu bado hujanitazama. Wakati nimevuka mto Uchumi, nikasikia sauti ya Bwana ikisema, rudi mwanangu, nimekukumbuka. Mapigo mazito yaliendelea kuwachapa watu wa namna hiyo, nikaendelea na wokovu. Maana kinachotakiwa ni sisi kumuonyesha Yesu. Yesu angewakamata, akawakamata ili wamfunue Yesu. Mungu wetu atuhurumie sana. Wewe hujanielewa bado, maana inawezekana kiwango chako ni kidogo, lakini utakapomuona mwenye kiwango kikubwa anafanya vile. Kwani tuko hapa, watoto wangu wakisikia na mimi nasema pui, si wanashangaa? Ila wao kwa wao wakisema pui, si wanabaki wanaona ni kawaida. Maana ina maana ya kuzidiana kwamba hana huyu anafanya hivi, Yesu atamuona wapi sasa kama huyu anafanya hivi? Unamkuta mtu ana shida, ni mgonjwa, ana shida, sema na hiyo imani yako wewe utakufa tu. Imani yako ndogo, jikaze na wewe ongeza imani, na hivi hiyo imani utakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema hivi, ukimshauri mtu ukaondoka anacheka, ujue hapa kuna watu wanaanza kusema huyu na ndio tena. Ukishindana utapata hasara. Kuna watu tuna mzigo mizito ya kumwambia Mungu, kwa nini Mungu amenyamaza? Kwa nini? Niliwaambia kuna siku nilishuhudia hapa mtu aliyekuwa anaibiwa mara mbili mara tatu, akaibiwa na hela ya kanisa. Nilishuhudia kwamba alimwambia Mungu, wewe Mungu, alikuwa ni shemasi, We Mungu, nikifa unipeleke mbinguni, kwa sababu umeacha watu waje kuiba hela ya kanisa. Kanisa linanielewaje? Nikifa tu unipeleke mbinguni, sina makosa, maana we Mungu una nguvu, una uwezo wa kuwazuia hao wasiibe. Mbona umewaacha? Mbona walirudisha wakaweka kwenye moto moto, yani insovu, wakaweka mzigo wote wakaweka pale. Yeye akachelewa kwenda kuangalia, alikuta ile hela imelowana lowana tu, lakini ilirudishwa kwa sababu ya maombi ya nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umezoea kwamba mtu aseme aende kiliturujia, Baba yetu uliye mbinguni. Kuna maombi mengine ya nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumwangalie huyu Yohana. Niombe msomaji anisomee Yohana mstari mmoja tu, Yohana 12. Tuangalie haya mambo, kwa nini watu wanamtafuta Yesu, waliona nini? Yohana 12:21, soma. Hakuna haja ya kusubiri nipafikie, wewe soma tu. Ukiwa na uhakika na unachokisoma, soma. Yohana 12 mstari wa 21. Utanisogezea tufike 23. Asante sana.
Nitasoma Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 21.
Ndiyo.
Biblia inasema, basi hao walimwendea Filipo mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu.
Ndiyo. Wakamwomba wakisema, sisi tunataka kumwomba Yesu. Endelea.
Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu.
Amina, inatosha.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni Biblia, ni neno la Mungu ambalo tumesikia wenyewe kwamba watu wakamwendea Filipo wakamwambia, wewe Filipo, wewe unaishi na Yesu na sisi leo tunataka kumwona Yesu, tuna haja na Yesu. Filipo akawasogeza watu wao kwa Yesu. Filipo akawaongoza wamuone Yesu. Ndipo Yesu akaanza kuongea nao na shida zao zikaisha. Walikuwemo wagonjwa, walikuwemo wenye shida mbalimbali, zikaisha kwa sababu wamepelekwa kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu yuko mahali hapa. Jengo hili limejengwa kwa nia moja ya kumwabudu Mungu, na watu wote wanakusanyika kwa nia moja kumwabudu Mungu, lakini kwa sababu yupo adui shetani anayevuruga mipango ya kuabudu, anayevuruga safari ya kwenda mbinguni, tunaonekana kama vile huyu Yesu hatumuelewi, wakati Yesu wetu yuko hai na ana nguvu. Tunapomtaja Yesu mapepo yanachomoka. Tunapomuita Yesu watu wanaokolewa wanapomuona, lakini wakionja harufu yetu ya wokovu hawapati. Mungu wetu atuhurumie sana. Lini mtu analia kwa sababu ya jaribu la ndugu yake? Wapi unamuona mtu analia kwa sababu ya jaribu la ndugu yake? Anasema huyo ndivyo alivyo. Hakuna kuangalia uzito wa jaribu. Wakati Biblia inasema watu walikuwa wanamtafuta Yesu, na wale Filipo na Andrea waliwasogeza. Hawajasema kwamba yeye anataka waliovaa hivi, yeye hapana, waliwasogeza, wakawasogeza mpaka kwa Yesu. Na Yesu akaanza kuwafundisha, na Yesu akaendelea kuwaelekeza, na wakaendelea kuishi maisha ambayo Yesu anataka. Jina la Bwana libarikiwe.